Yes, wale watu mumekatalia ODM, mumesema ODM ni chama yenu, nyinyi ndio wana ODM, kuanzia Oburu, Wanga, Junet na wengine. Tunataka kuanza kureview kuanzia maandamano ya 2013, 2017, 2022. Kama hujaionekana kwa maandamano, please get out of ODM and stop talking in behalf of ODM. Sisi ndio wana ODM, sisi ndio tumewahi toka kwenda kwa maandamano, sawa? So Gladys Wanga hatujai kuona kwa maandamano. The energy you are using now kusema ODM ni yenu, ile siku tulikuwa tunatetea ODM, you are nowhere to be seen. Winnie Odinga amekuwa kwa maandamano yote kuanzia 2020, 2017 na 2022. Tumekuwa na Winnie kwa maandamano, Sifuna, Babu Owino na wengine hao wenye mnafukuza ODM saa hii. Those are the people wameishi kupigania ODM. Junet Mohamed hajaionekana kwa maandamano yeyote ya ODM. Junet Mohamed hujawahi onekana kwa maandamano ya ODM. Ulikuwa unaonekana pamoja na Raila when things are good, but when things are bad ulikuwa unajificha. Oburu hukuwahi onekana kwa maandamano, hujawahi onekana mahali popote, lakini leo hii wewe unapiga kifua venye unajua kuongoza ODM, venye wewe unaepuka hutaki maandamano. My friend, ile maandamano Riggy G wanasema wanaweza itisha, tunaomba itisho hata leo, sababu tumemgoja sana. Hatuwezi watambua kama viongozi wetu wa ODM wakati msha uza chama kwa kupitia mlango wa nyuma. Sisi wananchi ndio tulikuwa tunapigia ODM na sisi ndio ODM. ODM without citizens members, hiyo si chama. Wale watu mnaenda mnanunuliwa makofia na William Ruto, mnanunuliwa ma t-shirt, mnapewa ODM imejaza watu mahali. Kwanza wewe Simba Arati, au watu ulibeba na magari kutoka Migori, kutoka Kilgoris, ukaleta kujaza Kisii Stadium ati Nyota. Kama uko na hakika umepata pesa ya Nyota na hukuwa kwa ile mpango ya Ruto yenye walikuwa wanapangana watu 10 wanakuja wanasema wamepata, hakuna pesa ya Nyota ambayo ilikuwa inapeanwa. Nyota is a World Bank, ndio walitoa hiyo pesa 30 billion ya Nyota, na wakatoa 30 billion ya transition of grade 9 to grade 10, but hiyo pesa yote wamekula. Ruto amekula pesa yote.